Mkuu wa chuo cha CBE nzima.
Ah, okay.
CBE tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo juzi tulikuwa na katibu mkuu na tulikuwa tunaangalia ushiriki wa CBE kwenye BBT programs. Kwa hiyo akatuelekeza leo tuje tuone kituo kilichoko karibu.
Yeah.
Baada ya hapo tutapeleka mrejesho na kuona ushiriki wa CBE.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Emmanuel Mtenga, ndo mkuu wa kituo hiki cha mafunzo ya wakulima Bihawana.
Na ile value chain, yani jinsi ya kuongeza thamani ya mazao ya aina zote kwa kilimo, uvuvi na mazao aina yote ambayo nadhani BBT inahusika nayo ili kuweza kumfikia mteja.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tukaangalia kwamba tunaweza tukajiinvolve kwenye hizo aspects, lakini ilikuwa vizuri tuje ili tuweze kupata tu uelewa mpana wa BBT jinsi ilivyo, alafu ili tuweze kuona ushiriki wetu.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Yes.
Sawa. Kama ambavyo chuo chenu hasa chuo cha biashara, nafikiri kwenye sekta ya kilimo chuo chenu kinahusika kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mnaokwenda kuwazalisha hawa wengi watajikita kwenye sekta ya kilimo, wengine pasipo kujua, lakini wengine wanaweza kawa wanajua, ili mradi tu wanacheza kwenye ule mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya kilimo.
Yeah.
Kwanza niseme kwamba nawashukuru kwa kuja, japokuwa wasema hata kama unachelewa lakini ukifika ni vizuri zaidi. Sasa hivi tunaelekea mwishoni mwa fezi ya kwanza ya mafunzo ya kilimo biashara kwa vijana, ambayo tarehe 28 vijana hawa wata graduate na kupangiwa shughuli nyingine ambazo serikali watakuwa wameamua kuwazifanya wa vijana. Kwa maana kwamba tumekuwa na hawa vijana kuanzia tarehe 21 mwezi wa 3, na programu ilisema kwamba vijana watakiwa kuwepo kituoni ama kwenye hivi vituo atamizi kwa muda wa miezi 4. Kwa hiyo sisi vijana tumekuwa nao kuanzia tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka hivi sasa tunaendelea nao. Itakiwa mafunzo haya yangekamilika tarehe 21 mwezi wa 7, lakini serikali ikaongeza mwezi mmoja kwa ajili ya kuendelea kuwapika zaidi hawa vijana, ambapo mwezi huu wa 8 sasa tarehe 21 ndio siku yao ya mwisho ya kuondoka, lakini tarehe 28 ndio watafanya graduation sehemu inaitwa Hombolo pale.
Okay.
Yeah. Wakati BBT na waliokuwa wamefikiria kuanzisha program ya BBT, japokuwa na sisi Bihawana hapa kwa namna moja tulihusika, programu ililenga kwamba iwe ni, yani tufanye kama pilot, yani program ifanywe kama pilot na ihusishe kituo kimoja tu cha Bihawana. Kwa hiyo wakati maandishi yanaendelea kuhusu namna gani ya kuendesha hii program ya BBT, ilikuwa ni kwamba tutatumia kituo cha Bihawana kama kituo kimojawapo, yani kama kituo cha pilot kwa ajili ya kuona kama hii program itakuwa na manufaa ama haitakuwa na manufaa. Sasa wakati tunafanya maandalizi ya hii program, tunakuja kuangalia sisi uwezo wetu wa sisi Bihawana ukoje. Sisi hapa tunachukua wakulima kuanzia 30 mpaka 74, si ndio? Kwa hiyo capacity yetu sisi ni haizidi watu vijana ama wakulima 74 kwa training ya siku moja ama training ya bachi moja. Sasa baada ya kufika hiyo kuona kwamba capacity ya kituo ni kwamba itakuwa inabeba vijana 74 tu. Kwa hiyo program awali ilipokuwa inatengenezwa ikasema kwamba okay, tutatumia kituo cha Bihawana kama kituo pilot, kituo cha mfano kwa ajili ya training ya BBT ya vijana. Tutaanza na vijana wangapi? 74. Si ndio? Sasa baada ya program kukaa vizuri ikatangazwa kwamba vijana waombe, na ilitangazwa online kwamba vijana waombe wale ambao wanapenda kujishughulisha na kilimo waombe ili waweze kuja kufanya mafunzo ya kilimo biashara kituo cha kilimo Bihawana. And then baada ya hapo serikali katika kupitia hii program ilitangaza kwamba kila kijana atakayekuwa amepitia kwenye mafunzo katika vituo hivi vya TAMISI atapewa ekari kwa ajili ya kwenda kuendeleza kile alichojifunza hapa, alafu kule atakakopewa afanye yale aliyojifunza ili kuweza kuhakikisha kwamba anajikomboa mwenyewe katika maisha yake na familia yake, lakini pia kuongeza uzalishaji. Umeona? Kwa hiyo baada ya hivyo serikali ikatangaza online, watu vijana wakaomba. Lakini shock enough ni kwamba Sisi tulifikiria vijana 74, si ndio? Lakini walioomba walifika wangapi? Walifika zaidi ya 20,000. Kwa hiyo unaona gap iliyokuwepo kati ya kuanzia 74 mpaka 20,000, alafu mnasema mnafanya program ya pilot kwa hiyo namba ndogo sana, wakati vijana waliomba kwa 20,000. Serikali ikaona kwamba hii haitakuwa na mantiki nzuri, haitaleta picha nzuri. Sasa cha kufanya ni nini? Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kwa sababu wizara ina vile vituo vya kilimo, vyuo vya kilimo vile vya kati vinavyotoa certificate pamoja na diploma. Nafikiri wengi tumeshajua kuna chuo kinaitwa nani Uyole, kuna chuo kinaitwa Ilonga, kuna chuo kinaitwa same time wakalima ekari 2. Sawa? Alafu at the same time wakavuna, kila mmoja akavuna tani 10. Wale watu 20 tutakuwa na tani 200 zimetulia pale, si ndio? Tukipata mteja ambaye anahitaji kununua mazao hayo kwa wakati mmoja atayapata. Tofauti na inavyokuwa sasa hivi. Mfanyabiashara, ili uweze kufanya biashara, time nyingine factor, nafikiri time imekuwa ni factor mojawapo ya kufanya uweze kufanya biashara vizuri, si ndio? Sasa unapochukua muda mrefu kukusanya mazao kwa wakulima ambao wako very aggregated, si ndio? Itakufanya wewe utumie muda mwingi sana kwenye kutafuta bidhaa badala ya kuipeleka sokoni. Leo unaambiwa tunaomba tuletee nyanya tani 50, si ndio? Lakini unazipata wapi hizo tani 50? Jioni ana tani 2, ana kilo 500, yule ana kilo 50, huyu ana tani 1. Kwa hiyo unaanza kukusanya kule, utachukua muda mrefu sana kukusanya ufikishe tani 50, si ndio? Utapoteza muda, soko huwezi kukutana nao. Lakini tunapokuwa na wale vijana ambao wamelima kwa wakati mmoja, tukisema tunakwenda kuvuna tani 50, tunazipata zile tani 50. Kwa hiyo kuongeza uzalishaji, lakini pia kuweza kusaidia vijana kuweza kupata soko lenye uhakika. Kwa hiyo hicho ni vitu vikubwa ambavyo vilipelekea hii program kuweza kufanya nini? Kuweza kuanzishwa. Programu hii pia tunaangalia hata kubadilisha mindset za vijana, kwa sababu wengi hawaamini katika kilimo. Sasa kupitia program, kikubwa kitakachofanyika kingine ni kuhakikisha vijana wanatoka na ile mindset kwamba kilimo ni kama adhabu kufanya kilimo na huwezi kufanikiwa kutoka kwenye kilimo. Tumeshaona kuna mapinduzi ya kilimo, sema ile agrarian revolution. Watu waliweza kuwa matajiri, watu wameweza nchi yao kiuchumi wamekuwa kwa sababu ya kutegemea kilimo. Lakini kitu kingine katika programu hii tunaangalia hata mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi ukiangalia nchi nyingi hali ya hewa imebadilika sana, si ndio? Na wenzetu wazungu target kubwa wanayoangalia sasa hizi ni Afrika kwa ajili ya kupata usalama wa chakula. Sasa na Afrika nako pia sisi tuna fursa hiyo ya kuanza kuasha kwamba tukizalisha kwa wingi soko tutakuwa nalo. Kwa hiyo vijana tukiwaingiza katika mfumo kama huo na kuwabadilisha mindset, kuona kwamba katika sekta ya kilimo huwezi kutoka hivi hivi, lazima utakuwa tajiri. So long tu ukapata uwezeshwaji ambao utakufikisha mahali fulani. Kwa hiyo katika programu hii tukasema vijana wawepo kwenye vituo vya atamizi. Huku sasa, huku kwenye vituo atamizi hivi, kazi tunayofanya kubwa ni kubadilisha mindset ya vijana. Nasema tunabadilisha mindset kwa sababu kwa sisi hapa kituoni ukijaribu kuangalia ule wanasema mtawanyiko wa elimu kwa hawa vijana ambao tuko nao hapa. Kuna watu wanatoka darasa la 7, yani kamaliza darasa 7 hakwenda mahali pengine popote. Lakini kuna mtu kaishia form 4 hajaenda mahali popote. Kuna mtu kasoma mpaka degree ya kwanza. Kuna mtu kasoma certificate ya kilimo. Kuna mtu kasoma certificate ya elimu na nini. Lakini watu wao wote ukiwaangalia kwenye sekta ya kilimo, kasoma kilimo still, lakini anakwambia mimi kwenye kilimo siwezi kupata faida. Lakini kasoma kilimo. Kwa hiyo anapokuja hapa tunambadilisha mindset. Lakini pia kuna watu wana masters wako hapa. Kwa hiyo mtawanyiko wamekuja kama ni trainees kwa sababu ya kuona kwamba kwenye kilimo kumbe kuna fursa.
Wamekuja kama trainees na pia ukosefu wa ajira.
Na hasa kikubwa ni hicho. Ukiangalia kwenye hawa ambao wana certificate, wana degree, wana masters zao, si ndio? Wamehangaika na bahasha huko mtaani, wazunguka kutafuta ajira na nini. Hawajapata ajira. Kwa hiyo programu hii kwa namna moja ama nyingine inaenda kupunguza nini? Changamoto Changamoto ya ajira. Itafika mahali kila mtu atapenda kwenda kufanya kilimo, kwa sababu tunakwenda kuwapeleka hawa vijana wakafanye kilimo cha kisasa, kile kilimo ambacho hakitegemei mvua, kwa sababu hatutaki kijana aseme kwamba okay, mvua zinaanza kunyesha mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4 ndio kipindi cha uzalishaji. Hapana, azalishe kuanzia Januari mpaka Disemba.
Mpaka
Hapa mahali hapa atengeneze pesa ya kufa mtu. Kwa hiyo ndio maana halisi ya kuwepo na hivi vituo, kwanza tutambadilisha mindset, aone kwenye kilimo nini ambacho kinafanyika. Sawa. Sisi tumekuwa na vijana kuanzia mwezi wa 3. Wamekuja hapa vijana wakati Dodoma hii, nafikiri wote wenyeji mmeshajua hali halisi ya Dodoma. Ukame umeshaanza kuingia, mvua zimekata. Kwa hiyo wamefanya shughuli zao za kilimo hapa kwa kutegemea umwagiliaji. Umeona, wametegemea umwagiliaji, wamelima, wameandaa mbegu wenyewe mpaka wamefika hatua ya kuweza kuvuna na kuweza kuuza na kuona faida ya kilimo, hasa kilimo cha kiangazi, kile kilimo ambacho hakitegemei mvua. Kuna mabadiliko ya hali ya nchi, ya tabia nchi. Mvua inawezekana mnasema huu ni msimu wa mvua, lakini mvua ikanyesha miezi miwili tu. The rest of the time mvua inakata, anafanyeje? Lakini kwa sababu kashajua kabisa kwamba mimi nikifanya kilimo cha kibiashara kwa kutumia mifumo ya umwagiliaji ambayo hatutegemei mvua ambazo ni za hizi za msimu, ana uhakika na soko. Kunapokuwa na uhakika na kutakapokuwa na uhakika na kuvuna, si ndio? Hata nikienda benki nikamuonyesha nini ninachokifanya, mtu wa benki hawezi kusita kunipa mkopo kwa sababu atakuwa na uhakika pale nitafanya nini, pale nitavuna.
Wanapataje mitaji? Serikali inawapa au mnaunganisha na mabenki?
Kwenye ishu ya mitaji, serikali inawapa mitaji kwa kupitia aidha mikopo, lakini kwa kupitia taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha kwenye masuala ya kilimo. Kama nilivyosema, sisi kazi yetu hapa sasa ni kumbadilisha mindset kijana na kumfundisha masuala ya kilimo biashara, si ndio? Then serikali itawa take over baada ya ile miezi 4, wanakwenda kwenye hizo programs za wanasema block farms ambao wameahidiwa na serikali watakwenda kupewa maeneo kuanzia ekari 5, 6 mpaka 10. Kwa hiyo kijana atakuwa anamiliki lile eneo lake, si ndio? Sasa katika hizo block farms kutakuwa na hao wanaita service providers, kutakuwa kuna wale off-takers, kutakuwa kuna wawekezaji ambao watakuwepo pale, si ndio? Sasa hao wawekezaji watafanya kazi na yule kijana, si ndio? Kwa mfano katika eneo moja ambalo vijana wamekwenda, si ndio? Tunategemea na kutakuwa kuna off-takers pia. Kutakuwa kuna wale ambao wanatoa service providers kama watu wa pembejeo, watu wanakutoa madawa hizi viuatilifu na nini, waweze kuwasaidia wale vijana. Lakini pia mabenki na yenyewe yatahusika pale. Kwa maana gani? Kwa maana tunasema kama kijana anataka kukopa pesa, asipewe pesa mfukoni, si ndio? Pesa zipitie pale kwa wale service providers ama wale wawekezaji. Kwa hiyo mwekezaji anakwenda kuchukua pesa benki, anakuja kumletea kijana, lakini hamletei in terms of cash, anampa in terms of vitendea kazi, kama ni pembejeo, ni mbolea, sina nini, anampa. And then mwisho wa siku sasa, baada ya kuvuna, wanakaa chini, wanaangalia nini wamechokipata.
Wanaangalia.
Lakini pia off-taker yule au yule mwekezaji anaweza kawa ndio kama ni off-taker, anaweza kawa ni mnunuzi wa yale mazao, si ndio? Akaenda kuyauza kwa bei ambayo ni reasonable kabisa, haimuumizi kijana, haimuumizi yule off-taker. Mwisho wa siku kijana anakuja anapata faida. Kwa hiyo kwenye issue ya mitaji, serikali imemwekea miundombinu wezeshi kijana, ikiwemo issue za irrigation system kwenye yale mashamba, upatikanaji wa maji ya kutosha, lakini pia kuwaweka hawa wawekezaji kwa ajili ya kuweza kuwasaidia hawa vijana. Vijana hawa wanatoka wanakwenda kule hawana kitu mfukoni, watakaa miezi 6 serikali ikiwahudumia. Wakati wanazalisha hiyo miezi 6, watakapozalisha kile walichokizalisha pale, wataona faida ile ni ya kwao. Baada ya hapo sasa watajihudumia wenyewe kwa kile ambacho wamekipata kwenye mazao. Serikali kwa wasaidia miezi 6 wanajihudumia. Baada ya hapo sasa wataendelea wenyewe kuweza kufanya nini? Kujihudumia. Lakini serikali imeshawekea miundombinu wezeshi kwa wale vijana kuhakikisha kwamba hata kama wanaachwa peke yao watajihudumia peke yao. Tofauti na sasa miezi 6 serikali itasema ngoja tuwapatie labda Subsistence allowance kidogo waweze kuishi kwa hiyo miezi 6, waweze kulima mamboga mboga, walizime vitu vya kuweza kuuza. Watakapoanza kuuza wenyewe sasa serikali inakaa inasema sasa tunawacha muendelee kujihudumia wenyewe kwa sababu mnazalisha, mnapata na faida. Inawacha kwa namna gani? Haiwezi kuacha tu inawatazama hivi, hapana. Lazima kutakuwa kuna ufuatiliaji kwa ajili kuhakikisha kwamba kile kinachofanyika pale kinakuwa sustainable. Hii ndio programu ya BBT jinsi itakavyokuwa inaendeshwa. Kwa maana kwamba hakutakuwa na phase moja, phase zitaendelea kuwa nyingi. Wadau mbalimbali wamekuwa wakishiriki kuja kutoa mafunzo hapa Bihawana. Kuna watu kutoka benki, kuna taasisi kutoka hizi taasisi ambazo zinajishughulisha na masuala ya kilimo, kuna watu wale tunasema tusitumie sana motivation speakers kwa sababu sometimes motivation speakers
Hajui hata anachokimotivate.
yes, anaweza kana hajui anachokifanya.
Hajai kupractice.
Ehe, tunatumia watu ambao wameshaishi kwenye kilimo, ehe, alafu wamepata changamoto, wamepita kwenye kilimo, wamepata changamoto, waje waambie vijana hapa, jamani, kwenye kilimo it's not ile mnasikia sikia tu kwamba jamani, ingiza shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, mwisho wa siku unavuna kiasi hiki.
Wamepita hiyo njia.
Hapana. Tumekuwa nao watu wamekuja kukaa na vijana, wamekuwa wakiongea nao, na tunashukuru vijana wameonyesha kwa sisi hapa, tunaona kama wameonyesha mwamko kwa namna moja ama nyingine. Waliingia hapa na masters zao na certificate na diploma zao. Tukasema jamani, ukitaka kufanikiwa acha diploma yako na masters yako pale nje.
Viweke pembeni.
Hapa ingia ukiwa mkavu, ukiwa mwenyewe ujue unachokifuata, vinginevyo utapotea.
Mtanzania.
Kwa sababu tulikuwa tunaona kunaweza kukaa kuna shida sana ukimweka mtu wa masters alafu na mtu ambaye amesoma nini, achana form 4, darasa la 7.
Form 4 labda. Darasa la saba.
Ukiweka hawa watu wawili ni watu wawili tofauti. Kuna mmoja lazima atamdominate mwenzake. Either huyu aliyetoka shule atamdominate huyu kwa namna nyingine, na huyu anaweza akamdominate huyu kwa mimi nimesha practice na experience na nini. Sasa hivi vitu tulikuwa tunahisi vinaweza vikatokea. Tukaambia jamani, hapa tumekuja kujifunza kilimo biashara. Ukitaka kufanikiwa, jifanye mweupe, hujui chochote. Weka masters yako nje hapo, njoo hapa darasani. Tumeona jinsi wanavyokwenda, tumeona wanavyoshirikiana kazi kwa pamoja. Hatujaona segregation ambayo imeweza kutokea hapa. Hatujaona kwamba huyu anamdominate huyu, hakuna hicho kitu ambacho tumekiona. Wote wamekuwa na msimamo huu mmoja, wote wamekuwa na say hii moja. Sisi kwa hiyo tunaona kama vile ni achievement. Lakini achievement nyingine mojawapo tumekuwa tukiongea na vijana. Ukifanya kilimo sio lazima uende kulima, unaweza ukafanya na shughuli nyingine ambazo zinaweza zikakuingizia kipato, lakini ndani ya sekta ya kilimo. Kuna vijana hapa walipoona kweli kuna fursa kwenye kilimo, wameanzisha organization inaitwa BBT Inspiring Organization. Wameenda sio wameanzisha tu, yani wameisajili sasa hivi wana certificate, wana cheti, wanatembea nacho. Tunasema hao sasa, hao vijana tunawa encourage kwamba okay, mmeanzisha hiki kitu, ninyi ndio muwe ma off-takers, ninyi ndio muwe wawekezaji. Hii organization yenu muigeuze kama ni chombo cha kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, hasa kwenye program ya BBT. Kwa sababu katika hii program ya BBT, kama kitu kingine sijakisema, kuna vijana, si ndio? Lakini kuna wawekezaji. Kuna dirisha la vijana kwa ajili ya kuparticipate kwenye mafunzo, lakini kuna dirisha la wawekezaji kuja kuwekeza kwenye program ya BBT. Halafu kuna dirisha la kutoa mikopo nafuu kwa vijana au kwa wakulima wengine wote ambao hawataingia kwenye program ya mafunzo. Sasa kwenye tunaposema lile dirisha la wawekezaji, serikali imetangaza wawekezaji waje kuwekeza kwenye hii program ya BBT, lakini tunasikia kwamba hakuna wazao ambao wameomba. Kama ni wapo basi ni wachache sana. Sasa tukiwa encourage hawa vijana na hii organization yao waliokuwa wameanzisha, si ndio? Watakwenda kuwa wawekezaji katika hii program ya BBT. Sasa wanapowekeza wanawasaidia vijana ambao wameshapata training, wameshapata mafunzo ya kilimo biashara, lakini pia wanawawezesha na vijana wengine ambao hawajapata ajira, wataingia kwenye organization wakapata nini? Wakapata ajira. Lakini wao wenyewe sasa wataongeza kipato baada ya kufanya shughuli ambazo serikali wataingia nazo mkataba kwa ajili ya kuwezesha wale vijana Wengine. Kwa hiyo ukiangalia sasa hapo namna gani tunatatua tatizo la ajira, ile organization tunasema waajiri ni watu wengine watafanya kazi, lakini pia mwasaidie na vijana wengine. Kwa hiyo kwa sisi Bihawana tunasema ukiachana, tunajivunia sana kwa hicho, kwa sababu tumeonyesha vijana kwamba wanaweza wakafanya jambo na wanaweza wakafanya nini, wakathubutu. Tuna vijana 72 kama nilivyosema, K wako 36 na M wako 36. Katika hao K 36 vijana 6 wana watoto, alafu wanaishi hapa pa kituoni na watoto wao, isipokuwa kijana mmoja tu anatoka nyumbani anakuja hapa. Kwa hiyo tumekuwa pia tukilea pia na watoto ambao wanaishi na nani wanaishi na sasa na hao watoto wenye watoto wana mabinti zao wanakuja kuwasaidia hapo. Sisi tumeona hiyo kitu kwanza, tuliona mara ya kwanza tuliona ni kama changamoto, tutaishije na watoto, likitokea la kutokea usiku inakuwaje? Tutaanza tukawaza vitu kama hivyo, lakini tunamshukuru Mungu tumeenda nao vizuri kabisa. Lakini tunaona sisi kwetu ni fursa kwa baadaye, kwamba tunapokuwa na training za wakulima, kuna wakulima wengine wanakosa nafasi ya kuja kushiriki mafunzo kwa sababu wana nini? Wana familia, wana watoto wadogo, wanatamani kushiriki hayo mafunzo, wanakujaje? Kwa hiyo sisi kwetu tunasema fursa, next time tutakachokifanya lazima tuwe na darasa kama hili, tuwe na hall kama hii kwa ajili ya kufanya kama ni care, day care center ya watoto, kwa maana kwamba tunasema mkulima, hata kama una mtoto vipi, njoo utakaa na mtoto wako hapa mafunzo, unaingia darasani, mtoto wako anakuja hapa, tunamlea, tunamhudumia, kila kitu kinafanyika.
Kama caretaker.
Kwa hiyo sisi kwetu tumeona kwamba tutafanya moja mbili tatu ili tuweze kuwasababisha hawa wakulima wasirudi nyuma, kwa sababu wana majukumu mengine makubwa sana ya ulezi. Wakati vijana wamekuja na watoto wao, waziri aliwaambia, jamani, nyinyi wenye watoto ni ngumu sana kuwachukua, ni ngumu sana. Walikuja pale Hombolo kwenye siku ya walipewa induction course, ndo wakakutwa na watoto, wakaambiwa ni ngumu sana nyinyi kwenda kushiriki yale mafunzo, jamani, nakuaje? Walisema hatukubali, tunabaki tutashiriki mafunzo mpaka mwisho.
Tutapambana.
Na mpaka saizi wao wako hapa na watoto wao, tunaombea Mungu watakapokwenda huko waweze kufanikiwa. Kwa hiyo this is BBT. Tunapokuja CBE tulipokuwa, hii ni bachi ya kwanza eh? Sawa, ni phase ya kwanza na ndo inakwisha sasa, na ndo program ya kwanza ambayo wizara imeweza kuipractice hasa kwenye issue ya vijana.
Maisha, yes.
Kwa hiyo tumejifunza changamoto nyingi sana, vitu vingi sana ambavyo tumejifunza ili kuweza kuhakikisha kwamba bachi zinazokuja zisiwe kama bachi ya kwanza, ndio ikiwemo sasa na ushirikishwaji wa wadau sahihi. Labda nitoe neno sahihi, sije nikasema wengine sio sahihi. Hapana, ushirikishwaji wa wadau wengi sana kwenye programu hii ambao wanaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii wanasema tunabadilisha kundi kubwa la sana vijana ambao wengi tunaona wakijishughulisha kwenye shughuli ambazo si staha, ambazo ni hatarishi kwa vijana, tofauti na vile wakiingia kwenye kilimo. CBE ni mojawapo kati ya wadau wakubwa sana kwenye hii kitu, kwa maana kwamba ninyi ndio masuala ya biashara mnayajua, ninyi ni wahadhiri, profesa upo hapa na nini. Sisi hapa, mimi ni afisa kilimo, sawa, mwenzangu naye yule ni afisa kilimo, lakini pia akaenda kusoma masuala ya biashara akawa mhasibu. Lakini tuna watumishi hapa tuko 7 ambao wote hao ni maafisa kilimo, sawa, japokuwa wamepata mafunzo pia ya wanasema zile facilitation skills, methodology na nini, si ndio? Lakini still kuna gap kubwa sana ambayo linaonekana. Tumekuwa ni watu wa kuhaya haya hivi, njoo njoo njoo, lakini sisi kama sisi peke yetu ni kama vile hatutaweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine tumevisoma tukiwa shuleni, lakini hatukwenda deep kwenye masuala ya mambo ya biashara, si ndio? Tumekuwa tukiita watu wengine wanakuja wanatusaidia, hatujaweza kwenda deep sana. Lakini CBE ninyi mnajua nini ambacho kinatakiwa kifanyike, nini ambacho kijana anaweza kaivishwa, anaweza kikamsaidia huko baadaye kwenye masuala ya kilimo biashara. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, tunapokwenda phase ya pili, Naamini tutaona ushiriki wenu mkubwa sana kwenye hili zoezi, kwa sababu si ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, program sio ya wizara tu ya kilimo, na ukitaja kilimo unataja mpaka wizara ya viwanda, viwanda, biashara, una mambo ya utalii, sura, yani imekuwa ni kama ni sectorial ministry ambazo zinaungana nyingi zinafanya kitu kimoja.
Na biashara.
Kwa hiyo tukisema tukae peke yetu kama peke yetu, then tutakuja kuangukia pua hapo baadaye. Kwa hiyo ushiriki wenu kwa namna moja ama nyingine utatusaidia sana, hasa sisi wa Bihawana, kwa sababu sisi watu wa Bihawana, kituo hiki specific ni kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa ajili ya wakulima ambao wanakaa wiki zikizidi sana wiki tatu, watakatokana wiki tatu wanaishia. Ni wale wakulima ambao tumeona huko wamepata changamoto, njoni tupate mafunzo, then waondoke waka practice kile ambacho wanajifunza, lakini si katika mapana yake ambayo yako katika hii program ya BBT. Kwa hiyo still na sisi hapa tunahitaji msaada mkubwa sana. Wenzetu wa MATIS, hivi vyuo vya kati vya certificate na nini, wale still wanakuwa na walimu pia wa kutoka kwenye hata NACTE, nafikiri NACTE kama sikosei, NACTE wale wana facilitate kule. Kwa hiyo wao wana uwezo mkubwa sana wa kulinganisha na sisi. Sisi hapa ni training zile za wakulima za siku mbili. Jamani, umelima kwa mstari, umepanda kwa mstari, umepanda mbegu moja na nini hivyo. Andaa mpango kazi wa unapokwenda kuzalisha kule, lakini si katika hii program ambayo ina mapana makubwa sana. Unaona? Kwa hiyo kwa sisi Bihawana tuna uhitaji mkubwa sana wa ushiriki wa sekta binafsi, hasa kwenye vyuo kama chuo chenu cha CBE. Kituo hiki kimeanzishwa mwaka 1973. Kilijengwa na serikali ya watu wa China, wakaikabidhi serikali mwaka wa 73. Nikiangalia majengo hata ya kwenu pale CBE naona ni ya zamani sana yale. Sio yalijengwa na Mjerumani pia.
Mjerumani mwaka 83.
I say, sisi kidogo tumerudi nyuma 73.
Wenyewe. Yeah.
Yeah. Sisi tulitangulia kidogo. Kwa hiyo tunapokuwa na facilities kama hizi zikiachwa bila kutumika, tunakuwa hatujafanya fair kwa wananchi. Kwa hiyo hata programu hii ni mojawapo kwamba tutumie hata facilities hizi. Sawa. Ungekuja mwaka jana usingetamani kukaa, usingetamani kufika humu ndani. Kama kuna mtu alishafika Bihawana atakuwa ni shahidi. Hakukuwa hivi hata kidogo. Serikali imetusaidia, tumepata, sisi tunafurahi kwa hiyo kwa tumepata uwezeshaji wakati tukarabatia kituo, at least na sisi tunaonekana tuko ofisini. Lakini zamani ulikuwa ukija hapa unaweza kusema Mtenga vipi, mbona maisha vipi, maisha mbona mnaishi kwa au mnakuaje? Kwa hiyo sisi tunaishukuru pia serikali kwa kutuletea hii program, lakini still tunaomba ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu ninyi wadau ambao mnakuja kuona namna gani jinsi ya kuweza kushiriki na hii program. Program sio ya wizara peke yake. Kusudi wanasema mchawi mpe mtoto akulelee, si ndio? Tukishirikiana kwa pamoja tutakaa chini kwa pamoja na kusema tumekosea wapi.
Labda wenzangu kama watakuwa na maswali, lakini kitu nilichoona sisi kama tulivyosema, tunataka tushiriki kwa yale maeneo ambayo tunataka tu contribute kwenye maeneo ya biashara, masoko na value chain, kwenye mnyororo wa kuongeza thamani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tutakachofanya, kuna timu hapa tutatengeneza kwa concept note, vitu gani ambavyo tunaweza tukafundisha, tukashirikiana na nyie, especially campus yetu hapa ya Dodoma, lakini kama tulivyosema tuko Mwanza, tuko Mbeya, na kule tunajua tuna Uyole, tuna Ukiriguru.
Yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunataka kitu ambacho tutashiriki hapa na pia na Mwanza na Mbeya wafanye.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sasa kabla tujapeleka hata kwenye campuses nyingine, tutatengeneza kwa hiyo methodology na content.
Ndio.
Nadhani itakuwa vizuri tuje tushare na wewe kwanza kabla ya kupeleka wizarani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu ni uko hapa kwenye field, unajua sasa mahitaji yanayohitajika na tunataka sana tulenge kwenye ujuzi, yani competence. Maana na kama ulivyosema vyeti wameacha kule, wakija hapo wanataka wapate ujuzi. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwe more practical. Na pia sasa hivi kuna mambo ya teknolojia.
Yes.
Tunaona vijana siku hizi wanatumia mitandao kuuza, kufikia masoko. Kwa hiyo pia tutalenga kwenye hayo maeneo pia. Kwa hiyo nadhani tutakushirikisha baada ya wiki moja. Yeah, timu yangu itarudi tena.
Yeah. Ndio.
Tuje tukae tupitie ile program ambayo tumeianani na tuone kama ipo sawa kabla hatujaipeleka mbele. So tunatamani tuanze kushiriki kwenye hiyo phase 2.
Sawa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo katika hilo ninaweza nikasema still bado tutahitaji mchango wenu mkubwa sana, kwa sababu kwenye issue ya masoko napo kunaweza kuwa kuna changamoto, lakini serikali imesema kwamba wawekezaji wowote wanaotaka kufanya kazi na BBT wanapewa fursa ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo kwenye masoko wawekezaji wale ambao watakwenda kule kwenye hayo mashamba makubwa, tunategemea hao ndio watakuja kuwa na masoko, watakuja kuwa ni watu wanunuzi, kwa sababu mwekezaji atapewa naye ekari zake za kutosha pale kwa ajili ya kuanzisha kiwanda, kama ni kiwanda cha kufanya processing kwa ajili ya kuchakata, na hayo mazao atayachukua kwa nani?
Kwa ajili ya kuchakata sasa mazao.
Atayachukua kwa wakulima wale au ndio vijana.
Yeah, hapo naona uhitaji sana wa elimu ya masoko na matumizi ya teknolojia pia.
Exactly.
Yeah, kwa sababu akijua kutumia teknolojia na masoko, kweli anaweza akajikuta anapata faida mara mbili na kudetermine kwamba wakati gani nilime nini, kwa sababu ataweza kulima mwaka mzima, lakini kujua soko linahitaji lini, kipindi gani.
Sawa kabisa. Kabisa. Ndiyo.
So wakulima wa Iringa wanalima nyanya, naye analima nyanya kipindi hicho, zinakutana sokoni. Kwa hiyo tutalifanyia kazi hilo.
Nashukuru sana Prof. Asante sana kwa kweli. Tutafurahi sana kwenye ushiriki wenu.
Sawa.